Tetesi za uhamisho nchini Kenya tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2023. Tuanzie klabuni Kenya Police ambapo kiungo kati Leslie Otieno ni miongoni mwa wachezaji kadhaa ambao wanatarajiwa kuondoka klabuni humo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu kufuatia kutamatika kwa mikataba yao klabuni Kenya Police. Leslie Otieno amedumu klabuni Kenya Police kwa misimu miwili, na pia ni kwamba mshambuliaji wa timu hiyo DERRICK Otanga ambaye alijiunga nao kutokea KCB katikati mwa msimu uliokamilika, pia naye ataondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. KCB humo ni kwamba DERRICK Otanga alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Kenya msimu juzi. Hali kadhalika pia kiungo mwingine ni Kelvin Baisi Mwaura ambaye leo ametangaza rasmi kufikia kikomo kwa safari yake klabuni Kenya Police baada ya kuhudumu kwa misimu mitatu klabuni Kenya Police. Kelvin Baisi Mwaura. Mwingine pia ni winga wa kulia Clifton Miheso ambaye huenda akawa njiani kurejea klabuni AFC Leopards katika dirisha hili la uhamisho. Naam, mfungaji bora wa ligi kuu soka Kenya msimu uliokamilika Elvis Rupia kutokea Kenya Police na magoli 27 huenda akaondoka kuelekea msimu mpya klabuni humo Kenya Police. Elvis Rupia ana ofa kadhaa kutoka kule Bahrain na taifa la Afrika Kusini. Klabuni Bandari FC ni kwamba beki Rogers Aloro aliondoka hivi karibuni klabuni humo Bandari FC ametangaza kuwa yuko sokoni tayari kununuliwa na klabu mpya katika dirisha hili la uhamisho. Rogers Aloro awali amechezea Sofapaka na Tusker FC aliposhinda ligi kuu soka Kenya mwaka 2021. Lakini ili kujaza nafasi yake Rogers Aloro klabuni Bandari FC ni kwamba Bandari FC ipo tayari kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa beki kutoka taifa la Uganda na pia achezea klabu ya AS Kigali kule Rwanda, mwite Edward Satulo kwa siku chache zijazo. Aidha, Bandari imeshakamilisha usajili wake wa kwanza katika dirisha la uhamisho baada ya kumnasa mfungaji bora wa NSL msimu uliokamilika kwa magoli 20 Beje Nyamawi aliyekuwa klabuni SS Asada. Mchezaji huyu ametia wino kandarasi ya miaka mitatu klabuni Bandari FC chini ya kocha mkuu Twahir Muhidin. Pia Bandari ipo kwenye hatua za mwisho kuwanasa Swale Pamba na Michael Sande Apudo kutoka klabuni Posta Rangers. Apudo aliachiliwa na Bandari FC mnamo mwaka 2018 kisha kuchezea Sony Sugar, kisha baada ya hapo kuchezea Gor Mahia kabla kujipata klabuni Posta Rangers. Swale yeye ni wa zamani klabuni Coastal Heroes na Wazito FC ya humu nchini Kenya. Na sasa tuangazie kambi ya Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars, ambapo naibu nahodha klabuni humo Kennedy Onyango kwa jina maarufu Vidic amejiunga na Gor Mahia kwa miaka miwili kutokea City Stars baada ya kuhudumu misimu mitatu klabuni Nairobi City Stars. Beki huyo awali amezichezea Posta Rangers na Kakamega Homeboyz za humu nchini. Hata hivyo, mshambuliaji Samuel Kapen ambaye alikuwa anawindwa pakubwa na Gor Mahia ametia wino kandarasi mpya ya mwaka mmoja klabuni Nairobi City Stars, wakati beki Timothy Muganda pia naye ametia wino kandarasi mpya ya miaka miwili klabuni Nairobi City Stars. Wakati huo huo ni kwamba mshambuliaji Levis Okello amerejea klabuni Kakamega Homeboyz kufuatia kukamilisha uhamisho mfupi wa mkopo klabuni Nairobi City Stars. Pia winga James Mazembe amerejea KCB kwa sababu kama hiyo yake Levis Okello. Klabuni Tusker FC ni kwamba kiungo wa kati Jackson Macharia ambaye amechezea Tusker kwa miaka 8 sasa ataondoka kwa wiki chache zijazo kufuatia kutamatika kwa mkataba wake klabuni Tusker FC. Awali amechezea Thika United. Pia ni kwamba ni mshindi mara tatu wa ligi kuu soka Kenya akiwa na Tusker mwaka 2016, 2021 na 2022, msimu ambao FKF ilifutilia mbali msimu huo. Klabuni Gor Mahia ni kwamba kama tu Austin Odhiambo, mazungumzo kati ya Dennis Ng'ang'a na Gor ya kumrefushia mkataba klabuni Gor yamegonga mwamba na huenda akaondoka mwishoni mwa mwezi huu kama mchezaji huru. Dennis Ng'ang'a alijiunga na Gor Mahia kutokea Wazito FC Septemba mwaka 2021 na alikuwa miongoni mwa kikosi kilichoshinda ligi kuu soka Kenya msimu uliokamilika. Klabuni Shabana FC ni kwamba kiti cha naibu kocha kiwazi na anayelengwa hapa pakubwa ni naibu kocha wa klabu ya Kakamega Homeboyz Jeffers Odongo.
Kwenye kambi ya Kariobangi Sharks ni kwamba Keith Imbali na Matthew Kibiwott wataondoka mwezi ujao kuelekea Marekani walikopata ufadhili wa masomo yao ya soka. Naam, na sasa tuangazie baadhi ya wachezaji ambao wanavutia timu kadhaa tukimalizia malizia tetesi za uhamisho siku ya leo. Kiungo mshambuliaji wa Sofapaka Ben Stanley Omondi amezivutia timu kadhaa ikiwemo Tusker FC, Nairobi City Stars, KCB, Ulinzi Stars na Kariobangi Sharks. Stanley Omondi alifunga magoli 3 na kuandaa magoli 13 katika msimu wake wa kwanza wa FKFPL msimu huu uliokamilika. Na mshambuliaji wa Kakamega Homeboyz Moses Shummah amezivutia Gor Mahia, AFC Leopards, Bandari FC, Kenya Police, Posta Rangers, Tusker FC, Singida Fountain Gate ya Tanzania pamoja pia na Azam FC ya Tanzania. Shummah alianza kucheza ligi kuu ya soka humu nchini kwa mara ya kwanza mnamo Desemba mwaka jana na pia alitajwa kuwa mchezaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho yaliyokamilika msimu huu baada ya kushinda taji hilo la Mozzart Bet Cup katika uwanja wa Kasarani. Ndio mwisho wa tetesi za uhamisho siku ya leo. Kama ilivyo ada, like, share, comment, na pia kama ni mgeni hapa subscribe na pia bonyeza alama ya kengele. Michezo ni yetu na spoti ni sisi. Asante na kwaheri.